Ee Yesu wa Ekaristi, nimerudi sasa kuongea na wewe, lakini naomba kwa nafasi hii nikusikilize. Nikusikilize, uniambie kinachonipasa katika uchungu wa moyo, lakini wenye matumaini. Karibu Bwana Yesu. Kuniridhisha mimi mwanangu mpendwa, si muhimu kujua mengi. Kinachohitajika ni kunipenda, hasa kuwa na uchungu kwa makosa yako na kujidhamirisha kuwa mwaminifu kwangu. Zungumza nami sasa kama uzungumzaye na rafiki umpendaye sana. Niambie yote ya ujazayo moyo na akili yako. Je, wapo watu wowote utakao kuwaleta kwangu? Niambie majina yao, tena niambie mtakacho niwafanyie. Namleta kwako Ma Demetria Komugisha, naomba umpokee kwako mbinguni. Usiogope, omba hata mengi. Mimi ninapenda mioyo mipendelevu ambayo hujisahau yenyewe na kujali ya wengine. Zungumza nami kuhusu maskini ambao unataka niwatulize. Waangalie watoto wa Ma Demetria aliyowaacha, wape faraja kwa kumpokea mbinguni. Niambie kuhusu wagonjwa ambao unataka niwape nafuu. Namleta kwako Askofu Mkuu Novatus Rugambwa aweze kupona. Niombe kitu kwa ajili ya wale waliokutendea mabaya au kukutukana. Omba mengi kwa wote, walete wote kwangu. Niombe neema nyingi kwa ajili yako binafsi. Je, hakuna neema nyingi utakazo kuzitaja tena ambazo zingekufanya uwe na msaada zaidi kwa wengine, tena ustahili zaidi pendo langu mimi Bwana wako na mchumba wa roho yako? Niambie sasa yote uyahitajio kutoka kwangu. Niambie yote kwa upole, ukijua ni kiasi gani u maskini bila zawadi zangu, tena ukijua ni kiasi gani huwezi kujipatia chochote kwa nguvu zako. Niombe mimi kwa mapendo makubwa, ili nitakayokupa yaniridhishe mimi zaidi. Na kuomba Bwana Yesu utuwezeshe tuweze kujenga groto la mama yako Bikira Maria kwa ajili ya kumbukumbu ya Ma Demetria ambaye amejitoa sana kwa ajili ya kanisa lako. Kwa moyo kama wa mtoto mdogo, niambie kiasi gani unajipenda mwenyewe, kiasi gani una malingo tena masumbufu, na pia niambie woga wako wa kufanya majitoleo. Nieleze pia uvivu wako kazini na wasiwasi wako pale uwekapo nia njema. Niombe nizibariki juhudi zako. Maskini mwanangu, usiogope, usisikitishwe sana na maanguko yako mengi. Kuna watakatifu mbinguni waliopata kutenda makosa kama yako, ila walinijia kwa mapendo, wakasali kwa imani na matumaini, na neema yangu ikawafanya wema, wazuri na watakatifu wateule wangu. Sharti nawe uwe wangu mwili na roho.
Usiogope hivyo kuniomba mapaji ya mwili, akili, afya, shauri, kumbukumbu na maendeleo. Omba yote ili Mungu atukuzwe katika vyote. Ninao uwezo wote. Tena siwezi kukataa chochote kitakachokufanya moyo upendeze zaidi mbele za Mungu au utimize vizuri zaidi mapenzi yake. Una mipango yoyote ya siku za mbeleni ambayo sasa imekujaa akilini na moyoni? Niambie mategemeo yako, mipango yako, niambie yale yanayokutisha. Nimeshakwambia Bwana Yesu, tunataka kujenga goroto la Bikira Maria mama yako. Tuna mpango wa kujenga shule kwa ajili ya watoto ili wapate elimu bora. Hayo ndiyo mategemeo yetu. Je, ni kuhusu hatima yako? Hapana, hatima ya watu wako au nafasi yako kati ya viumbe vyangu, au kitu fulani kizuri ambacho unapenda niwape watu fulani. Kitu kizuri cha kuwapa watu fulani kwa leo ni uzima wa milele kwa Demetria. Hebu niambie ambacho napenda niwape watu fulani. Ni kipi nikupe, au baraka gani nikupe zitakazokufaa? Na kwa ajili yangu sharti tuwe na mvuto wa upendo, mvuto wa kutenda mema kwa wenzako. Ngoja nikueleze kitu. Baadhi ya wale wanaokupenda na kukujali wameacha kabisa kunipenda na kunijali mimi. Je, nikupe nguvu, busara na ujanja ili uwalete maskini hawa karibu na moyo wangu? Je, ulijaribu kuwaleta siku zilizopita ukashindwa? Niambie ulifanya nini, nami nitakuonesha kwa nini hukufanikiwa. Nitegemee nami nitakusaidia. Nitakuongoza ili nawe waongoze wengine kuja kwangu. Tena unayo misalaba ipi wewe mwanangu? Je, imekuwa mizito na mingi? Kuna yeyote amekuumiza? Kuna yeyote aliyejeruhi pendo lako kwako mwenyewe? Kakuumiza vipi? Usisite, niambie. Njoo hapa. Jaza kichwa chako kifuani pangu. Haya sasa niambie jinsi ulivyoteseka. Je, unazo hisia kuwa baadhi ya watu wamekosa shukurani kwako? Niambie yote, na kwa joto la moyo wangu utapata tena nguvu za kusamehe hata kusahau yote waliokutendea. Na una wasiwasi gani mwanangu? Mapaji yangu yatakuliwaza, upendo wangu utakutia nguvu. Katu sipo mbali nawe, siwezi kukuacha. Je, kuna ambao mapendo yao kwako yameanza kuwa baridi? Sali kwangu, waombee hao wote, nami sitaacha uwapoteze wapendwa wako. Huna furaha yoyote unayotaka mimi niijue? Nini kimetokea tangu ulipokuja mbele yangu mara ya mwisho ili nikuliwaze na kukupa furaha? Yametokea mengi Bwana Yesu. Wapendwa wetu wametutoka, Advocate Josephat Rweyemamu, Demetria na wengine. Tunaomba wapokee mbinguni. Unakumbuka ulikuja kuniambia nini?
Ulipata nini? Urafiki, upendo, mengi ambayo hata hukutarajia. Uoga wako wote uliondoshwa. Je, katika furaha zako umekuwa ukikumbuka kuwa daima ni matokeo ya mapenzi yangu ulikuwa mkono wangu? Ewe mwanangu mpenzi, ambao uliongoza yote na kutayarisha yote kwa ajili yako, niangalie sasa na uniambie, Yesu mpendwa, asante. Sasa karibu utaondoka hapa mbele yangu, unaweza kunipa ahadi gani? Nitajitahidi kumjengea mama yako groto, kikanisa cha watu kusali. Nitajitahidi. Naomba neema zako na kuahidi. Toa ahadi ya kweli iliyojaa upendo na dhamiri ya kunipendeza. Ndiyo hiyo ahadi ya kweli, Bwana Yesu. Niambie kwa uangalifu kiasi gani utakwepa nafasi za dhambi. Naomba neema yako inisaidie. Niambie ni yapi yanakuangusha dhambini mara kwa mara na utayakwepa vipi? Niahidi kuwa utawapenda maskini. Niambie utawapenda wote kwa ajili yangu. Tena utawasamehe waliokukosea. Utawafadhili wasio na msaada, si katika maneno tu, bali kwa matendo na hata kwa mawazo, kama alivyofanya Mademe. Kumbuka, ukipungukiwa mapendo kwa jirani yako umwonaye, basi umenisahau kabisa mimi nisiyeonekana. Wapende watakatifu wote wangu, tafuta misaada ya wasimamizi wao. Napenda kuwatukuza kwa kukupa wewe kupitia maombi yao. Mpende kwa pendo kubwa mama yako pia. Mpende, sema naye mara nyingi, naye atakuleta kwangu, na kwa ajili yake nitakubariki na kukupenda sana kila siku. Usiende moja kwa moja, rudi tena tafadhali, ila ujapo moyo wako usiwe umejaa malimwengu, ili pawe na nafasi ya kuweka maziada yangu. Ninayo mengi ninayotaka kukupa, mengi hata huwezi kudhani. Ulete tena moyo wako ili niufurahishe kwa zawadi nyingi mapendo yangu. Amani yangu ibaki nawe. Asante Bwana Yesu.